Hii ndio encyclopedia yetu hiyo. Asante sana Zuberi kwa kurekebisha historia. Kuhusu ubingwa, ikitokea Vodacom Premier League champion akawa pia ndo bingwa wa Azam Sports Federation Cup, basi finalist wa Azam Sports Federation Cup ndiye ambaye atakwenda kwenye kombe la shirikisho, sio namba 2 kwenye Vodacom Premier League. Naomba nirudie, ikitokea bingwa wa Vodacom Premier League akawa pia ndo bingwa wa Federation Cup, Azam Sports Federation Cup, basi yule finalist, timu ambayo imeingia finali ya kombe la shirikisho na ikafungwa kwenye mechi ya finali, ndiyo ambayo itatuwakilisha kwenye kombe la shirikisho. Swali jingine,
Karibu sana. Swali linalofuata. Kwa ufupi. Jitambulishe, uliza swali.
Naitwa Ahmed, natokea Star TV. President, nataka kufahamu tayari kanuni za mashindano haya zimeshafanyika ama zitatumika kanuni za ligi kuu?
Okay, naomba uketi. Nadhani ni kwa sababu ni fupi unaweza kulijibu baada ya swali linalofuata au ungependa okay, tulijibu sasa hivi moja kwa moja.
tuliyajumlisha.
Basi lijibu kwa vile
Baada ya hapo tutayajumlisha yote, tutajibu kwa pamoja. Ni kwamba kanuni za mashindano ya kombe la shirikisho zinaandaliwa na vilabu vyote ambavyo vimetajwa leo vitapewa nakala yake. Kama ilivyo ada, kanuni hizi lazima ziwe authorized au zipitishwe na kamati ya utendaji. Kwa hiyo kikao kijacho cha kamati ya utendaji kitakachofanyika muda sio mrefu kitapisha kanuni hizi na zitapelekwa, isipokuwa kwenye kanuni za ligi kuu ambazo zinatumika sasa hivi kuna kipengele kinachosema kwamba endapo litafanyika kombe la shirikisho, basi bingwa wa shirikisho atawakilisha nchi Confederation Cup. Hiyo tayari iko kwenye kanuni za Vodacom Premier League, ipo tayari. Sasa ni kwamba tujumlishe maswali yote afu tuyajibu kwa pamoja.
Haya, anayefuata tafadhali naomba usogee katika eneo husika.
Ningeshukuru ungewapa idadi isiwe.
Nadhani haya mawili ya mwisho.
Naitwa Charles, natoka Mwananchi na Mwanaspoti. Nilikuwa naomba kuuliza swali moja. Mkataba huu ni kati ya TFF na Azam. Je, partners wengine wanaruhusiwa, makampuni mengine kuingia kwenye udhamini?
Swali zuri linalofuata tafadhali naomba uvue beji yako.
Asante. Mimi naitwa Beni Mwanantala kutoka Radio Free. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kupongeze kwa hatua ambayo mmefikia kuhakikisha kabisa kwamba maendeleo ya mpira miguu yanasonga mbele. Lakini nitaka kufahamu kwamba mmejaribu vipi kuangalia mwingiliano wa ratiba ya ligi kuu pamoja na FA, lakini pia maandalizi kwenye viwanja yakoje? Tumeona kuna baadhi ya viwanja ambavyo vimekuwa na utata kwenye kutumika kwenye ligi kuu. Pengine viwanja hivi mmeviandaa vipi kwenye hiyo michuano ya FA Cup?
Swali zuri la viwanja na swali letu la mwisho asubuhi ya leo. Karibu sana. Karibu sana, jitambulishe na uliza swali.
Habari zenu jamani. Naitwa Crispin Malango Hauli ama Kibelengo wanavyoniita nikiwa hewani. Nauliza tu swali dogo sana lakini inaweza kuwa ni muhimu, pengine ikawa na mkanganyiko kwa timu, baadhi ya timu hasa hizi timu ndogo. Katika swala zima la zile pesa milioni 3 zile. Kumekuwa na timu baadhi zinatoka labda mfano Dar es Salaam na kwenda Kigoma, nayo itapewa milioni 3. Sasa kwa hii timu ambayo inatoka labda Dar es Salaam na kwenda Mlandizi inakuwaje hapa? Nataka ufafanuzi kidogo kwa hiyo milioni 3. Labda wengine watalalamika kutokana na umbali.
Asante, na tunakamilisha maswali yetu na majibu kutoka kwake Rais Jamal Malinzi. Karibu sana.
Ndugu zangu, asanteni. Kuhusu exclusivity ni kwamba tumesaini mkataba ambao ni exclusive, kwa maana Azam Media imeingia mkataba na Federation TFF, na kwa mahitaji yetu ya kombe la shirikisho na kwa kuanzia tumeona ni kwamba ni vyema Azam Media akapewa exclusivity ili tuweze kuendesha mashindano haya kwa miaka 4. Baada ya hapo basi kwa wale ambao watakuwa kwenye uongozi wa mpira watajua watafanya nini kwa wakati huo. Ratiba ya ligi kuu imepangwa kwa makini sana. Chairman wa kamati ya mashindano amezungumza hapa, ni kwamba wiki ya kombe la shirikisho kutakuwa hakuna mpira wa ligi kuu. Naomba nirudie, wiki ambazo zimetengwa kwa ajili ya mashindano ya shirikisho kutakuwa hakuna mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo itakuwa ni wiki special imetengwa na ligi kuu itasimama. Sio kwamba itasimama, haitakuwepo. Maana nikisema itasimama ina maana ilikuwepo lakini imesema hapana, haitakuwepo.
Na kuhusu viwanja ni kweli kama mnavyofahamu CAF na FIFA na Federation kwa maana ya TFF tuna viwango vyetu vya viwanja. Kwa hiyo ukisikia JKT Rwankoma kapangiwa mechi na Abajalo ya Tabora, lazima tuangalie, pamoja na kwamba Rwankoma kapewa fursa ya kucheza nyumbani, lakini nyumbani wapi? Kwa hiyo kuna baadhi ya timu ni kweli hazitaruhusiwa kucheza kwenye viwanja ambavyo havikidhi vigezo, hasa upande wa usalama, hasa upande wa usalama. Kwa hiyo labda nichukue fursa hii kuviomba au kuvikumbusha vyama vya mpira vya mikoa na serikali za mikoa kwamba ratiba imetoka, wameisikia. Vilabu ushiriki vimetangazwa ni 64. Sasa hii ni fursa pekee kwa uongozi wa mikoa yetu hapa Tanzania, kwa maana ya serikali, uongozi wa vyama vya mipira vya mikoa na wilaya kuhakikisha vinaandaa maeneo ya kuchezea ligi. Tunashukuru kwamba ligi kuu tumepiga hatua, ingawa sio ya kuridhisha. Nilikwenda Songea pale nikaongea na mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikamweleza ukweli tu kwamba Majimaji kama hili na hili alikufanyika kwenye uwanja wa Majimaji pale Songea, pamoja na kwamba wamepanda daraja, lakini ligi hawatachezea pale. Taarifa nilizo nazo ni kwamba ukarabati unaendelea pale Songea, wenzetu Lawi na Ng'wanda, Mtwara, taarifa ninazo, marekebisho yanaendelea. Kaitaba Bukoba, nyasi zimeanza kulazwa. Ni mambo ya kushukuru. Lakini na maeneo mengine, kwa mfano uwanja wa Lake Tanganyika, ule uwanja umekuwa ukitumika kwa ajili ya kutunza wakimbizi. Nimefika pale nimeuona, wala hakuna mtu anaweza akanidanganya kuhusu uwanja. Leo ukiniambia kwamba uwanja wa Lake Tanganyika unaweza kutumika kwa ajili ya michezo ya FA, nitakukatalia. Haiwezekani. Nimefika Kigoma, uwanja nimeuona, hali yake sio nzuri. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kuziomba serikali za mikoa, kuwaomba wamiliki wa viwanja, kuomba vyama vya mpira vya mikoa na wilaya, tushirikiane kwa pamoja turekebishe maeneo yetu ya kuchezea. Nashukuru kampeni za uchaguzi mkuu zinaendelea, na washukuru wagombea wote wamezungumzia hili na wagombea wote wamezungumzia kurekebisha viwanja. Mimi naomba yeyote yule ambaye atashinda uchaguzi mwezi wa 10 basi watusaidie kutimiza ahadi hii ya kuboresha viwanja vyetu. Kuhusu gharama za usafiri kwamba itakuwaje timu inatoka Kigoma inakwenda Mtwara, hilo jambo liko wazi. Shirikisho la mpira wa miguu ni familia. Kwa maana ya familia ni vilabu, ni family members, ni waamuzi, ni makocha, ni madaktari, ninyi waandishi wa habari, ndugu zetu, we are a family. Haiwezekani leo ulazimishe timu itoke Katavi iende Mara alafu safari iishie katikati. Shirikisho lipo kwa ajili ya kuhudumia vilabu vyote, na ikitokea kwamba nauli haitoshi tutaangalia kesi kwa kesi, lakini hakikisheni kwamba timu zote zitafika vituoni, zitacheza. Labda mtu yule ambaye ataamua kwa makusudi aamue kutokucheza, lakini pia kanuni ina adhabu zake, atashushwa daraja. Kwa hiyo klabu isiyekataa kushiriki mashindano kwa sababu tu ya migogoro midogo midogo ambayo iko ndani ya vilabu wakashindwa kucheza. Na nichukue fursa hii kuwaomba viongozi wa vilabu, hizi fedha siwezi kaleta balaa. Akachukua mwenyekiti wa klabu, akachukua katibu, akakimbia. Siku ya safari ikafika, Costa haionekani, timu ikashindwa kwenda kituoni. Viongozi wa namna hiyo tutawatafuta nao tutawaadhibu, kwa sababu tunajua mambo haya yanatokea na tumeyaona. Hata hizi pesa za sasa hivi hizi, juzi tu hapo Vodacom wametoa malipo ya kwanza juzi, Premier League, timu ya Premier League. Kuna vilabu vya ligi kuu tumekimbizana, watu wanakwenda wanafungua akaunti benki, wanaleta kwenye bodi ya ligi hapo. Kwa hiyo ni mambo yao wanajua wao wenyewe, wala hazijapishwa na kamati ya utendaji. Lakini tunasema kwamba huu ujanja ujanja huu kwenye mpira ifikie mahali tuuache, muda wake umekwisha. Fedha kama inatolewa kwa ajili ya kucheza mpira iende icheze mpira. Ndugu zangu, nawashukuruni sana na nawakaribisheni sana kwenye hivi viwanja.
Zitakazofanyika hizi mechi, tusione kwamba ni mechi ndogo. Naombeni tufike, turipoti mechi hizo, tuweze kupromoti vilabu vyetu vya madaraja ya chini. Asanteni sana. Thank you very much, Liz. Asante sana.
Nashukuru sana. Kwenye ratiba yetu hivi sasa tungependa urejee kwenye kiti chako. We're going to do a group photo and baada ya rais kurejea nitaomba